Tundu Lissu Watanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi najigamba, lakini mtafuteni Dr. Slaa atakuwa shahidi yangu, mtafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga kwangu. Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhendo mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza akatoa hata siri za vikao. Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Slaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, najua hali anayopitia kwenye chama chake cha Chadema ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale anaowaunga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu. Halina ukweli hata kidogo, halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watakumbuka hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja, tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtume Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo.